Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Thomas Nkola aka Mkulima. Ni katibu wa nyanda za malisho, migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi kutoka Chama cha Wafugaji Tanzania nzima na visiwani. Niko hapa kuzungumzia swala ambalo maelezo yake yako katika maandishi niliyotayarisha kwa ajili ya kuelezea umma yale niliyobaini, nikiwa nilikuwa mmoja wa watu waliokuwa wanapinga kutaka mkataba huu ubadilishwe, I mean urekebishwe. Sasa kuna vitu ambavyo nimekuja kuvigundua na nikaona sina budi kuwafahamisha Watanzania wenzangu. Kwanza kabisa, upingaji huu wa mkataba wa bandari mimi nitaweka wazi kuanzia majina, kiasi cha fedha na tarehe fedha ilipotoka. Nasema haya kwa kuangalia mbele, ni madhara gani yatafuata ikiwa tutaruhusu udini katika swala hili. Wengi tunakumbuka majirani zetu Rwanda mwaka 1994, jinsi matumizi ya dini, jinsi ya matumizi ya udini yalivyochafua hali na sura ya Rwanda. Mimi baada ya kubaini matumizi ya fedha katika msukumo wa bandari kwa watu wa makanisa, nilipigwa bumbuazi. Kama nilivyoamua kufungua kesi ya mafisadi, niliamua kuja mbele yenu wananchi, hususan wakulima na wafugaji. Kwanza kabisa, ingekuwa TEC ambayo ndio umoja wa makanisa wana msukumo wa kizalendo bila tamaa yoyote ya fedha, Rais wa Jamhuri ya Muungano katika awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa alivyosaini mikataba ya kinyonyaji ya madini yetu ukiwemo wa Kahama Bulyanhulu, alifukia wachimbaji wadogo wadogo, tena wengi walikuwa wanatokea maeneo ya Ipililo na Bariadi kwa ujumla. Lakini hakuna kiongozi yeyote wa dini aliyoibuka kutoa waraka au kukemea tatizo hilo. Na mimi baada ya kuona wametoa waraka katika swala la bandari, nimejiuliza mengi sana kwamba huyu rais wa awamu ya sita hajawahi kumzamisha mtu majini akipigania mkataba wa bandari, lakini William Mkapa alifukia wachimbaji wadogo wadogo wakafia mashimoni akitetea wawekezaji. Sasa nachukulia kwamba kwa sababu ni missionari mwenzao, pengine hilo waliona walimezee. Swali jingine kwao, kwa nini TEC wakati huo, wa mikataba ya kinyonyaji hawakuweza kushirikiana na mtu yeyote hata kulizungumzia tu kwamba tumwache Mheshimiwa Rais pamoja na wakosoaji kama alivyowaita wakae pamoja ili waweke vizuri, waweke bayana, kwa sababu hii nchi ina ushirika na nchi zingine ulimwenguni. Kuna mabalozi wako hapa wanaangalia kila tunachokifanya na wanatoa taarifa kwao kwamba sasa hivi Tanzania wanapingana kwa sababu hii na hii, lakini ieleweke kabisa kwamba sakata lililokuja la kutoka waraka makanisani, hilo kila mtu aelewe kwamba pale nyuma kuna fedha. Na ukibisha, namba yangu ndio hiyo, nipigie simu nikueleweshe vizuri. Ukibisha kwa njia ya habari, mimi nitaleta majina hapa. Kwa hiyo niwatakie Watanzania heri, mfanye kazi, na sasa tupumzike mambo ya malumbano ya bandari, Tuache nafasi, niwaombe hasa Mwabukusi ninayemwamini zaidi, ambaye najua kabisa hawezi kuchukua rushwa. Yaani nasema hivyo kwa sababu nimekaa naye na nikamchunguza, hawezi kuchukua rushwa. Huyo aende kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu hatakuwa na msukumo mwingine. Wanaonisikia, wanaopanga ratiba za rais wamshukuru, wamshauri kwamba Mwabukusi akakae na rais, kwa sababu Mwabukusi anaweza kuwa na kichwa cha watu watano hata akienda peke yake, kwa sababu hao watu wa makanisa hata wakienda pale wanashinikizwa hapo nyuma, kwa hiyo hawawezi kutoa kitu pure kwa wananchi. Na waomba TEC watayarishe kasoro za mkataba wa bandari, waende wakakae na rais na Mheshimiwa Rais ili waziweke sawa sawa kwa manufaa ya taifa. Kwa heshima na taadhima, namuomba Mheshimiwa Rais afanyie kazi kasoro zilizomo kwenye mkataba kama zinavyoainishwa, ambazo pande mbili wataziona kwamba zimekaa sawa ili maisha yaendelee. Ni kwamba sisi wakulima na wafugaji hatuna tatizo na mkataba huu, isipokuwa tunaomba vifanywe kazi marekebisho mapungufu ya mkataba kama tunavyoyasikia kutoka sehemu tofauti tofauti. Na tunatambua kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Tunaomba mkataba uzingatie, maana huwa kuna cost of efficient pale bandarini. Ikiangaliwa ikawekwa vizuri kwenye mkataba, yani ile kupanda kwa gharama za utendaji pale ziwekwe vizuri ili tufaidike katika bidhaa tunazotegemea sisi kutoka nje kama wakulima na wafugaji. Kuna pembejeo na vitu vingine kadhalika, hasa wakati wa usafirishaji wa bidhaa zetu kwenda nje. Viongozi wa dini wanaposema kwamba wananchi wamekataa mkataba bila kuonyesha statistics zozote, kwamba nitauliza kwamba walikutana nao wapi wakakataa moja kwa moja na kuwawakilisha kuwasemea kwamba sisi hatutaki mkataba, kwa sababu ninachokijua kwa upande wa wafugaji na wakulima, wao wanasikia mkataba kweli, hawatumii smartphone kwa sababu habari nyingi ziko kwenye smartphone. Hakuna mkutano wote ulioitishwa hata makanisani kusema labda nyinyi mnasemaje kuhusu mkataba, hakuna. Kwa hiyo haya masuala ni ya uongo, wanatengeneza uongo kwa kuzingatia kwamba ni kipato gani kimetokana na watu wa nje. Sisemi moja kwa moja, lakini niwaambie tu waandishi wa habari scenario ilivyokuwa. Hii bandari iko muda mrefu sana na pamekuwa pakiwekwa makampuni tofauti tofauti. Hii mara ya mwisho kuna makampuni matatu yaliyotokana na kampuni mojawapo yaliomba tenda ya kufanya kazi ya bandari yakakosa. Yalipokosa, sasa hivi ninao ushahidi. Mimi huwa sikurupuki, nimesema huwa sijawahi kusutwa uongo. Ninao ushahidi wa kutosha kwamba wanachomeka hela kwa watu, wanapaza sauti, wanapaza spidi, ila sasa wananchi sisi hatujui wanapaza spidi kwa sababu wamekodishwa.